Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea wasailu tahara alwudhu, vyenye kusababisha mtu awe atatahirika mpaka aweze kusimama afae kuswali. Kitu cha kwanza ni udhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema haifai swala ya mmoja wenu wakati akiwa na hadathi mpaka atawadhe. Alwudhu ni kilma cha Kiarabu kimekuja kwa maana ya kilugha kuosha baadhi ya viungo kwa nia maalumu, na imetukuliwa hiki kilima cha wudhu kutokamana na matokeo yake ambayo kwamba minalwadhaa, kung'ara, yaani anayetawadha huwa yuang'ara. Ingawa wewe waona labda umeosha tu viungo, lakini wameng'arisha vile viungo. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa, wewe utawajuaje umati wako siku ya Kiyama kama hawa ndio umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Akamwambia ule sahaba, ikiwa mmoja wenu ana zizi la farasi, yani ana boma la farasi, katika farasi wale mmoja ni buhu, ni farasi makuare, yani ana mapaku mapaku, hapa mweusi hapa mweupe, hapa mweusi hapa mweupe. Je, aweza kumtangamanisha farasi kama huyu kutomtambua na farasi wenzake? Akasema la, atakuwa akijua huyo ni tofauti na hawa, huyo mwili wake una mapaku mapaku, hawa rangi moja tu. Akaambia huo ndio mfano wa ummati wangu siku ya Kiyama. Inna ummati yud'auna yawma alqiyama au ya'tuna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu, ummati wangu watakuja siku ya Kiyama au wataitwa siku ya Kiyama hali akiwa wao hali yao wanang'ara mapanja yao sehemu hii, wanang'ara vingaja vyao sehemu hii, min athari alwudu, kwa ajili ya ile athari ya kutawadha. Faman istataa minkum an yutila ghurratahu, yoyote atakayekuweza kuongeza ile sehemu ya kuosha, falyafal, na afanye, kwa sababu kwa kadiri ya uwezo wako unaoosha kwenye mwili wako ndio kadiri ya mng'aro utakaokung'ara siku ya akhera. Kwa hiyo tuelewe kwamba wale ambao kwamba watakuwa ni watu wakitawadha sana ni watu watakuwa waking'ara sana. Kwa kadiri ya wewe kila ukitawadha wajisafisha, wajiongezea mng'aro wa kuwa utang'ara siku ya Kiyama, vile viungo ambavyo kwamba utavitawadha utakuwa ukiviosha kwa ajili ya udhu. Kadhalika udhu, kuna wudhu na wadhu. Wao kuitia dhoma wudhu na wao kuitia fataha wadhu. Wadhu ni kile chombo cha kutawadhia ndio huitwa alwadhu. Alwudhu ni kile kitendo cha kutawadha, na imekuja katika hadithi kuonesha fadhila, ubora, faida na tija ya kutawadha. Ingawa Muislamu atakiwa awe na imani ya jambo lolote likiwa limehimizwa katika sharia, si muhimu kujua faida yake, Lakini ni muhimu kuwa na itikadi kuwa hakuna lililoamrishwa katika sharia ila lina faida kwako wewe, na hakuna lililokatazwa ila lina madhara. Lakini sisi binadamu tuna mambo tofauti. Wakati unaponunua gari ukaambiwa hii ya petroli, huulizi kwa nini, ina faida gani tumie petroli, kwa nini situmie diesel, ina faida gani tumie petroli, kwa nini situmie maji, kwa nini situmie mchanga, kwa nini situmie sola, kwa nini situmie betri? Huulizi faida zote, hutaki kujua. Hii ni diesel, ni diesel, hii ni petroli, ni petroli, hii ni ya sola, ni ya sola. Wakati unaponunua simu ukiambiwa hii chaji mara tatu, sijui chaji masaa 6, huulizi. Yaani mambo mengi huwa hatuulizi, ila mambo ya kidini. Ustadh, ina faida gani kusoma Yasini asubuhi kama haina faida? Yatakiwa wewe uwe ni kama ule maelezo aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea waja wake, wakasema qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Maadamu sisi tutarudi kwako, kila utwambialo sam'an wa ta'a. Kwa nini wafanya kadhaa? Mwenyezi Mungu ameniamrisha. Kwa nini hufanyi kadhaa? Mwenyezi Mungu amenikataza. Lakini la uwe wewe, kwa nini haifai kuvuta bangi? Kwa nini haifai kunywa tembo? Kwa nini haifai riba? Mungu amekataza, amekataza, khalas. Mungu ameamrisha, ameamrisha, khalas. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, lau kushifa al-ghita'u mazdadtu yaqina, yaqini yangu mimi ya kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao nikaoneshwa mbingu zikapasuka, faida yenye kuswali ni hii, hasara ya wenye kuacha kuswali ni hii, mimi haitoniona kumbe ni hatari. Maadamu Mwenyezi Mungu amesema, maadamu Mtume amesema, khalas, mimi nishaamini. Ina faida haina, ina hasara haina, mimi khalas, mimi nafuata aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si vibaya kujua faida, lakini si muhimu. La muhimu ni kujua kuwa hakuna tuloamrishwa ila lina faida kwetu sisi, hakuna tulokatazwa ila lina madhara kwetu sisi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea faida ya huu udhu. Ujue wewe pale unapotawadha kuna faida fulani waipata kwa ajili ya kule kutawadha. Mbali ya kuwa wewe huwezi kuswali bila kutawadha, lakini kutawadha ni faida. Na nadhani unapoisikia hii faida, sidhani utaketi tena bila ya udhu. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje? La yusbihu abdul wudhu'a, haenezi mja udhu, yani hatawadhi mja udhu wa kisawa sawa, illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, huwa ni sababu ya kule tu kutawadha ufutiwe dhambi zako. Wewe umetawadha tu hukumwomba Mwenyezi Mungu na nisamehe, wewe watawadha, kile kitendo cha kutawadha ni sababu ya kufutiwa dhambi zitakazo zilopita na kuhifadhiwa na dhambi zitakaokuja. Maadamu wewe uko na ule udhu, ni protection ya kukuprotect wewe, ni kinga ya kukukinga wewe na kufanya madhambi. Pengine mtu atasema mbona si utawadha kisha ukasengenya? Ukiwa ulitawadha kisawasawa, unajua saa ingine waweza kufanya jambo ukasema mbona mimi naswali lakini nasengenya. Swali umeswali umeipiga na makanda, kwa sababu waweza kuwa wewe umekula chakula na usishibe. Nimekula lakini sijashiba. Sasa maana yake hujala. Nimelala lakini sikupata usingizi vizuri. Ndio umelala. Alalao ulala upata usingizi mzuri. Unaona, leo nimelala ni sawa sawa. Lakini unaposema mimi leo jana sikulala vizuri, kwa hiyo maana yake wewe hukulala, hata kama ulikuwa umepanda kitanda lakini hujalala. Sasa unapotawadha kisawasawa, ule udhu ukawa ni ndio unaotakiwa kisharia, basi una faida mbili. Ya kwanza itakufutia madhambi yaliyotangulia, ya pili utakuprotect na madhambi yatakayokuja. Na unapofanya dhambi Mwenyezi Mungu atakuwafikia utake toba. Unajua si kila anayefanya madhambi anaomba msamaha. Tatizo si katika kufanya madhambi, tatizo je, ukifanya madhambi utaomba msamaha? Na katika kuomba msamaha utaomba kisawasawa ule msamaha mpaka Uwe ni msamaha wastahiki wewe kusamehewa. Alafu hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza anapozungumza, as-salatu khairu mawdhu'i, hakuna jambo zuri mtu kulifanya kama swala. Bora wa maudhui, bora ya jambo ambalo kwamba utalifanya wewe ni swala, hakuna zaidi ya swala. Lakini wala yuhafidhu ala alwudhu'i, hata hauhifadhi udhu, yani habaki na udhu saa zote, illa mu'min. Ukimwona mtu saa zote na udhu na udhu na udhu, jua huyo ana imani. Si mimi ndio yasema haya, jiangalie wewe na udhu. Kuna watu hawauthamini udhu, haitakiwi ukae bila ya udhu, bali kuna athari imekuja, man asabahu shay'un wa huwa ala ghairi wudhu'i au ala ghairi tahara fala yalumanna illa nafsahu. Ni tabu mtu kupatikana sijui upepo mbaya, sijui kupatikana na kusukumiwa kitu ikiwa hana udhu. Bali kuna mwanachuoni mmoja asema hawa majini wanao mashetani wanaoingia watu. Kuna bwana mmoja alikuwa ameambiwa amtumie fulani jini au shetani ndio utakavyo. Wakatuma wale wakarudi wakasema, bwana kila hatumuoni yule jamaa. Kukachukuliwa wale flying squad wale masniper wenyewe wale watari wale, wakaenda wakarudi wakasema, yule bwana hayuko, wewe watutuma twende kule lakini hayuko. Ukatolewa sasa wale wakubwa wakubwa wenyewe wale wenye na madarubini mpaka usiku waweza kukuona. Wakaenda wakarudi wakasema hayuko. Ule bwana ule mkubwa sasa wao Ibilisi akamwambia yuko, lakini hamkutoweza. Kwa nini? Sababu yule jamaa hana time wakaa bila ya udhu. Kwa hiyo kila nyinyi mkenda mkitaka kumuona hamumuoni. Ukitaka kujificha na shetani kuwa na udhu. Ukiwa na udhu shetani hakuoni. Kila ukiwa jitahidi, kila ukivunja udhu, na wewe ni kuvunja udhu, vunja udhu chooni. Kuna watu saa zote, kuna wengine barabarani ukienda kuona ameinua mguu namna hii kama hivi atakojoa, kumbe atakushuka. Mtu hauvunji vunji udhu. Uhifadhi udhu na udhu utakuhifadhi wewe. Ukinge udhu na udhu utakukinga. Hasikiliza kubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, man tawadda, yoyote atakayekutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri, yani ukatawadha itakiwavyo, tutakuja kukuelezea ni vipi itakiwavyo insha Allah taala. Ukatawadha vizuri, kharajat khatayahu, hutoka yale makosa uliyoyafanya baina yako wewe na Mola wako, min jasadihi, katika mwili wako, hata takhruja min adfarihi, mpaka yaliokuwa makosa uliyofanya kupitia kucha yakatoka. Unaposutua yale makosa ya kunena maneno machafu machafu mabaya mabaya, hukumsengenya mtu, maneno tu umeyasema hayatakiwi, hutoka kwenye ulimi wako, hutoka kwenye mdomo wako, hutoka kwenye meno yako. Meno umetafuna zitu hazifaifai, ukitawadha zile dhambi zilizoko kwenye meno hukokoka. Unapotia maji puani, kama umesikia harufu harufu ambazo hazifaifai, hutoka. Unapoosha uso, hutoka yale madhambi yaliyofanywa na uso, macho, masikio, kichwa. Unapoosha kichwa, madhambi yaliyofanywa na kichwa hutoka. Unapoosha mikono, madhambi yaliyofanywa na mikono. Lakini baina yako wewe na baina Mola wako, sio kwamba wewe umekula pesa za watu, umeibia mali ya watu, umetia sakinaita mahala haramu, hayaitoki hiyo baba. Licha ukatawadha hapa na mai ya shiku hata na mai ya Zamzam hayatoki, hazitoki ikiwa umekula mali ya watu. Jamanini, mali ya watu hayafutiwi, hata kufutwa na udhu, hata kufutwa na hija haifuti. Aliokula mali ya mtu usijisumbue, tunaenda umra, nenda hija, fa nenda Arafa ni Ijumaa. Mali ya mtu mpaka umrudishie mwenyewe. Unapoosha miguu, unapoosha masikio, yale madhambi uliosikiliza vitu vibaya vibaya huruka. Unapoosha Miguu kama umeendea sehemu mbaya hufutika yale madhambi. Angalia kuna raha hiyo, yale maji yakidondoka hudondoka na madhambi. Udhu tu wewe hujamwambia Mungu nisamehe, ule udhu wenyewe huwa ni sababu ya kusamehewa, ule udhu automatic. Je, baada faida kama hii, kweli Muislamu atakiwa aishi bila udhu? Kweli Muislamu ni wa kuuliza nitasoma Qur'an mpaka niwe na udhu? Wewe hata ukitaka kula chakula kuwa na udhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Alwudhu qabla ta'am walwudhu ba'da ta'am min as-sunnah. Wanazuoni wengine wanasema kula kabla ya kula pia ni sunna utawadha. Wengine wakasema la, kuosha mikono. Lakini hata ukila, wewe angalia, hata ukitaka kwenda kulala na mkeo, tawadha mwanzo. Ule udhu. Kwa sababu wewe uliingia chumbani una udhu, wahesabiwa hata kama mtagusana gusana, mtaswali hata tahajjud, mwahesabiwa mmeswali na nyinyi na udhu wenu. Kisha ile mkiingia chumbani nyinyi mna udhu, shetani haingii na nyinyi. Lakini usipoingia na udhu sasa, na shetani naye huingia ndani. Kisha ikawa mmoja wako mwambia mwenzake, mambo leo mazuri. Si wewe tu, kuna na mwenzako amekusaidia. Wewe ukaona performance yako nzuri, kumbe una na performance ya shetani. Usikubalie shetani amkaribie mke wako. Udhu. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Khalas, huwa ni wewe sasa. Ukiwa una nguvu, huna nguvu ni wewe. Lakini saa nyingine utasifiwa una nguvu, kumbe si nguvu zako baba, nguvu za shetani. Na umepata shetani pengine jina mahangover, limepiga masupu, limepiga na nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.